Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza. Hii leo ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2022. Karibu tuweze kusoma jambo. Ningependa nianze na kusoma kwenye kifungu kimoja pale mstari mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Acts of Apostles chapter 20 verse 32. Inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Baba, ni asante kwa neno lako na siku ya leo, mfalme wetu. Acha ili neno mfalme likabadilishe nia zetu, likabadilishe jinsi tunavyoishi, na hata pia tukaweze kusoma jambo na ambalo litakuwa la manufaa katika maisha yetu. Acha Roho Mtakatifu wako Baba akatunenee kila mmoja. Acha akanitumie siku ya leo kunena na watu wako, naye pia akanihudumie mimi kama mtumishi wako. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukajitwalie sifa na utukufu kwa yote ambayo ili neno litatimiza na litatekeleza katika maisha ya huyu mtazamaji. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hii leo ningependa tu niangazie maisha yako, na wajue kwamba maisha yako ni kama nyumba. Maisha yako ni kama nyumba. Ujumbe wangu ni kwamba maisha yako ni nyumba, ijenge juu ya neno la Mungu. Maisha yako ni nyumba, ijenge juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Na huu mstari ambao tumeanza nao, unaona unasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Angalia pale, anawaweka katika mikono ya Mungu, maana Mungu ndiye atulindaye, Mungu ndiye baba yetu. Na hivyo anapotuweka katika mikono ya Mungu ni kutuambia Mungu ndiye atakaye washughulikia kwa mambo yote. Na jambo la pili, kuna jambo ananena pale, kwa neno la neema yake, neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo ni neno la neema yake. Na anasema hivi, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Unaona hapa neno ndilo linalozungumziwa, neno na ambalo linaweza wa kutujenga na kutupa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Nyakati nyingi kama wanadamu tunajipata tukisema, nataka kujenga maisha yangu, nataka kuboresha maisha yangu, labda ni maisha ya kiroho, labda ni maisha ya kifedha na hata maisha ya kawaida. Maana kila mtu anataka kuonekana kana kwamba maisha yake yako sawa, lakini hakuna utofauti ni eneo lipi unataka kujenga. Kile kinachohitajika ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kile unachohitaji kujenga hayo maisha, yawe ni maisha yako ya kibiashara, yawe ni maisha yako professional yako, iwe ni career yako, iwe ni hali yoyote ile, unachohitaji ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kama jinsi tumesoma pale juu, kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga, yaani anatuweka katika mikono ya Mungu pamoja na kwa neno la neema yake ambalo laweza kutujenga na kutupa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Unaona, neno la Mungu litakujenga katika maisha yako ya kiroho, kiakili, kifedha. Maana umeona huu mstari tumeusoma, ili neno linaweza kukujenga na hata zaidi na kukupa urithi. Maana nyakati nyingi hata ya maisha tunapojisumbua, tunajisumbua angalau tupate kitu, tupate maisha ambayo ni ya kuboresha, lakini yale maisha pasipo na neno lake Mwenyezi Mungu hautaweza kuyajenga, jinsi tumesoma pale. Na ndio maana maisha yako kulingana na maandiko ni sawa na nyumba, tazama, inayotarajiwa na inayojengwa. Na ndio maana Kristo anasema mtu yeyote yule asikiaye na kutenda na kuishi kulingana neno la Mungu anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Katika Mathayo 7:25, angalia, inasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya Mwamba. Na ndiyo maana ukijenga maisha yako katika juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, hata wakati misukosuko ya maisha inapokuja, hata wakati maisha yanaonekana upside down, ile maisha yako yatasimama. Ukijenga biashara yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, hata msimu wa corona kuna watu ambao wanaongea na kusifia na kutoa shuhuda, maana biashara zao zimeendelea kunawiri. Kwa sababu ipi? Kwa sababu walijenga zile biashara zao juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao karia yao imeendelea kunawiri, yaani kazi zao ameendelea kupanda juu na kupanda juu, huku wengine wakifutwa. Ni kwa sababu ipi? Kwa sababu wengi walijenga zile huduma zao, zile kazi zao juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Unapojenga maisha yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, hakuna makosa unayoyafanya, kwa sababu hata wakati mawimbi yatakapokuja, wakati masumbuko yatakapokuja, maisha yako yatasalia yamesimama. Kwa sababu ipi? Kwa sababu lile neno ni taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu. Lile neno linatuelekeza, na kwa sababu lile neno ni Yesu Kristo mwenyewe, na ndio maana hili neno ni mwamba. Hili neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika Yohana 1:1, pale mwanzoni kulikuwa na neno, na hili neno lilikuwa ni Mungu, na hili neno lilikuja likaketi katikati yetu. Na ndio maana neno lake Mwenyezi Mungu ndiyo material nzuri unaweza itumia kujenga maisha yako. Lakini angalia pia, tunaambiwa yule asiyesikia neno la Mungu anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya changarawe, na wakati mawimbi ya maisha yalipopiga nyumba hiyo, mwanguko wake ulikuwa mkubwa. Mathayo 7:27, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa zaidi. Msimu ambapo tumekuwa tukipitia corona, na ambao corona imeathiri ulimwengu wote. Umeona watu wakirudi nyuma, umeona makanisa yakifungwa, umeona kampuni zikifungwa, umeona watu wakiingia katika depression. Kwa sababu ipi? Kwa sababu hawakujenga maisha yao juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Maana mafuriko yanapokuja, pepo zinapovuma, na ambazo ni pepo kama vile mwanguko wa uchumi, kama vile maisha kufutwa kazi, kama vile unaona biashara zinaanguka, kampuni zinaanguka, hiyo ndio mvua, hizo ndio pepo zinavuma. Lakini zile nyumba ambazo hazikujengwa juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, maisha, karia, biashara, makanisa, huduma zote ambazo zikujengwa katika juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, mwanguko wake ulikuwa mkubwa. Na ndio maana tunaambiwa na tunasisitiziwa kwamba maisha yetu ni kama nyumba, tuyajenge juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Unapoyajenga juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, lile neno ni uzima na tena ni uhai. Kwa hivyo unapojenga maisha yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, lile neno ambalo ni uzima litaimarisha yale maisha yako. Lile neno ambalo ni uhai litafanya maisha yako kuendelea kuishi, maisha yako kuendelea kunawiri. Yaani unakuwa kiwango kimoja hadi kingine, kwa sababu umejenga maisha yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Jenga maisha yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, na haijalishi ni nini kitakachokuja, yatasimama imara na kuwa makubwa. Kwa hivyo hakikisha ulilo nalo ni wakati unapojenga maisha yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Ili neno ni uzima, ili neno ni uhai, ili neno ni mwanga, na ili neno ni nuru. Linatumulikia na linatuonyesha njia tutakayoinenda. Kwa hivyo unapojenga maisha yako juu ya lile neno, hakuna mahala na ambapo utapoteza, maana lile neno litakujenga na hata imani yako itakuwa, na utaona yote unayoyatenda, maana umejenga maisha yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, yote yanafanikiwa, kwa maana neno la Mungu lina uweza. Neno la Mungu amelinua zaidi ya mambo jina lake. Kwa hivyo jenga maisha yako juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, na hata nini kikuje, yale maisha yatasimama. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza kwamba maisha yetu ni kama nyumba, na hivyo tujenge ile nyumba juu ya neno lako Baba. Na hata wakati mafuriko yatakapokuja, ile nyumba ambayo ni maisha yetu itasalia imesimama. Maisha yetu yatasalia thabiti kwa sababu tumeyajenga juu ya neno lako. Maana lile neno ndilo hutuelekeza, lile neno ndilo hutuongoza, na lile neno ndilo uhai na tena ndilo uzima. Mfalme wetu, mahala na ambapo tumejaribu kujenga maisha yetu kulingana na uweza wetu wa kimawazo, Kulingana na maarifa yetu. Baba, katusamee na utuwezeshe tena turudi tena kwa neno lako na tujenge maisha yetu juu ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe Benson Mwanza na utakuwa unabarikiwa. Kwaheri kwa leo na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Kwaheri.